Mtazamaji wangu, nikukaribishe sana katika kipindi hiki chako, kipindi pendwa, kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Na wakati huu tena, kabla hatujaendelea, niweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tunakwenda kujifunza. Unaweza ukafunika macho yako alafu tuweze kwenda kumwomba Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya baraka, siku ya neema, siku ya ushindi, siku ya mafanikio, siku ya kututia nguvu. Asante Bwana kwa ajili ya kutupa zawadi ya maisha. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ananitazama saa hii na anahitaji kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, na kukaribisha ukaseme nami na ukaseme na mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Amen. Basi mtazamaji wangu, anayekuletea kipindi hiki ni Mwinjilisti Mnzava. Tutaenda kuona kwenye maandiko vile damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kusaidia, vile damu ya Yesu Kristo ilivyotenda miujiza, vile damu ya Yesu Kristo ilivyobadilisha maisha yetu, vile damu ya Yesu Kristo inavyoweza kutakasa dhambi zako, ina uwezo kukuokoa na kila aina ya uharibifu. Na tuende kwenye neno la Mungu moja kwa moja katika kitabu kile cha Ufunuo, ile sura ya 12, tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 10 na hadi ule wa 11. Inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha. Damu ya Yesu ina uwezo wa kusaidia kushinda shetani. Biblia inasema shetani alipotupwa chini, kilichowasaidia watu kumshinda, inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Unaposikia damu ya mwana-kondoo, hapa ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kumshinda shetani. Yesu Kristo aliposulubishwa pale msalabani, alipomwaga damu, laana yote iliyokuwa juu ya ulimwengu, iliyokuwa juu yako, dhambi zote ulizokuwa umefanya zilisafishwa kwa damu. Tusome andiko lingine uweze kuona katika kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17, 18 hadi mstari ule wa 20. Anasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Mstari wa 20 anasema, na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Damu ya Yesu Kristo inatupatanisha. Kuna watu hupatani nao, kuna watu hamuongei, lakini kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kupatanisha. Damu ya Yesu. Kuna mtu mmoja aliniambia, nimetenda dhambi nyingi sana na hisi siwezi kusamehewa. Sikiliza, damu ya Yesu inakupatanisha. Naomba turudie huu mstari, sema, na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba. Inawezekana una amani, unafika mahali una amani, ita damu ya Yesu. Inawezekana una furaha, ita damu ya Yesu. Inawezekana umekosa matumaini, ita damu ya Yesu. Inawezekana unahisi kwamba unahisi hukumu kwamba umetenda dhambi na unahisi kwamba huwezi kusamehewa, ita damu ya Yesu. Ina uwezo wa kupatanisha na Mungu wako. Damu ya Yesu. Anaendelea pale, anasema kwa yeye ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Hiyo damu ya Yesu Anasema mstari wa 21, tuendelee pale. Anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu, kwa mateso yenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Watakatifu. Damu ya Yesu Kristo inatutakasa. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuondoa dhambi. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuvunja nguvu za shetani. Damu ya Yesu Kristo ina mamlaka ya kuharibu kazi za Ibilisi. Damu ya Yesu Kristo inatufanya tuwe watakatifu. Kinachotufanya tuwe watakatifu ni damu ya Yesu Kristo pekee. Ni wachawi wanakusumbua kwenye hiyo nyumba, wanakutesa, unafikiri hata kuhama kwenye huo mtaa, unafikiri hata kuhama kwenye hiyo nyumba, eti kuna wachawi. Unafikiri hata kufunga hiyo biashara yako kwa sababu kuna wachawi wanaloga biashara yako. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye biashara yako. Ita damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu inavunja nguvu za giza. Mamlaka ya damu ya Yesu inaharibu kazi za shetani. Huna haja ya kuhama hiyo nyumba. Hao wachawi ndio wanatakiwa waondoke kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tatizo lako hujaita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Tusome andiko lingine, Waibrania ile sura ya 9. Hebrew, Waibrania ile sura ya 9. Tusome pale. Anasemaje? 9 Waibrania mstari ule wa 13. Anasemaje? Tuone, tusome pale. Anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyizwa wenyewe wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Huna haja tena ya kwenda kuchinja mbuzi na kupeleka kwenye kaburi la baba yako. Huna haja tena ya kuchukua kondoo na ng'ombe kupeleka kwenye kaburi la baba yako ili akusaidie. No. Unahitaji tu kutaja damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani. Huhitaji kulipa gharama ya kuchinja ng'ombe na mbuzi. Sasa nataka nikupe taarifa. Damu ya Yesu itaje tu. Kwa kumwamini Yesu Kristo waweza kuitumia damu ya Yesu. Huhitaji kutumia gharama za kwenda kutambika. Hatuhitaji tena kutambika kwa mbuzi na ng'ombe na kondoo. Tunayo damu ya Yesu ambayo Biblia inasema pale Kalvari yote yamekwisha. Unasema mwinjilisti Mnzava, bado mimi nasumbuliwa na mizimu ya kwetu na wameniambia nikachinje mbuzi. Achana na hiyo biashara. Leo nakupa kazi rahisi. Amini damu ya Yesu, amini jina la Yesu, amini nguvu ya jina la Yesu, na damu ya Yesu Kristo yaweza kubadilisha maisha yako. Jina la Yesu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, damu ya Yesu. Ukiviunganisha hivyo vitu vinne, nataka nikuambie kwenye huu ulimwengu unaweza ukaishi kwa raha na kwa kuburudika na kwa neema nyingi. Tumia jina la Yesu, tumia neno la Mungu, tumia nguvu ya Roho Mtakatifu, tumia damu ya Yesu. Unasema mwinjilisti Mnzava, nimekuelewa, nitafanyaje? Kama vile wale watu walivyomwambia Petro, sasa tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkarejee mpate kusamehewa. Naomba mahali ulipo, funika macho yako, niombe kwa ajili yako. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Dhambi zangu zote nilizofanya, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie. Katika jina la Yesu, amen. Wewe sasa umeokoka. Wewe sasa umesamehewa dhambi. Unaweza ukaendelea kunifuatilia na nitakupa namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 06 21 86 38 38. Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa thamani. Utaendelea kunifuatilia, bado viko vipindi vizuri sana vinaendelea kuja. Endelea kunifuatilia, neno litaendelea. Shalom, ubarikiwe.